Naam, hii ni HotBiz Media, ni kawaida yetu kila itwapo leo kwenda sehemu mbalimbali, lakini pia kukuletea wewe mtazamaji wetu mpendwa kabisa kuhusiana na update zote za kimichezo pamoja na burudani. Na leo tupo hapa maeneo ya Magomeni Mikumi, sehemu sahihi kabisa ya kumpata Shabani Mpira Pesa, mwenyekiti wa tawi hili la Mpira Pesa. Shabani, asalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Tuongee kidogo labda kwa uchache kuhusiana na mkutano wenu, kwa sababu bado yanazungumzwa mengi sana, kila mtu anaonesha hisia zake, lakini baada ya mkutano hule hatujaongea chochote na wewe Shabani, labda nini kinaendelea upande wako?
Mkutano bwana ushapita. Mkutano ushapita na kulikuwa kuna hoja za kujadili. Nadhani wanasimba wengi wameona, sababu tulikuwa live na mkutano umepita, tunashukuru Mungu. Ila kumalizikia ndo hawakumalizikia, watu hawakuridhia. Lakini kuna vitu vingi tulivijadili, ila tulichokuwa tunakisubiri kwa hamu, kulikuwa kuna mabadiliko ya baadhi ya vifungu kwenye katiba yetu ambayo katiba ndo inatuongoza na inatupa muongozo wana Simba pamoja na klabu yetu inaenda vipi. Kwa hiyo vile vifungu 6 ambavyo vilisomwa na wanasheria na ile kamati ambayo iliundwa upande wa mwekezaji na upande wa klabu, baada ya kusomwa, baada ya pale kikao kikaja kuvunjwa. Hapo ndo zilipoleta taharuki kwa wanasimba wengi. Lakini inawezekana watu hawakupewa elimu mwanzo, kwa sababu baada ya mwanasheria kusoma, mwenyekiti kilivyorudi kijiwe kwake, kilivyorudi kijiti kwake, akatuambia tujinyooshe, watu wakajinyoosha. Baada ya kumaliza pale, then baadaye wakasema kwamba tufanye dua kwa sababu ya timu yetu, kikao kikavunjwa. Kwa hiyo watu wakaonekana wamepaniki kwa sababu vile vitu vilivyosomwa na wale wanasheria, watu walihitaji ufafanuzi na wao walihitaji waweke hata hoja zao kwamba hapa sawa, hapa sio sawa, au hapa tujazie nini.
Kila mtu aliandaa hoja.
Ehe, yani tuweze kujazia. Lakini mwenyekiti sijajua kitu gani kilitokea, akaenda akaona bora amalize kikao. Inawezekana hatakuwa na uelewa wa lile swala ambalo lilikuwa limesomwa pale. Lakini mkutano umeisha, wana Simba niwaambie, na migogoro ya muda mrefu haitotusaidia kupata matokeo. Tumeona siku ya mkutano kwa mechi, baada ya kutoka kwenye mkutano kila mtu ana manunguniko, tumepoteza mechi. Na tuna mechi mbili za ligi dhidi ya Mbeya City tarehe 4, then tuna mechi dhidi ya Azam tarehe 7. Mechi zote ni tough. Kwa hiyo target yetu na akili yetu sasa hivi tunaenda kurudi kwenye ligi ili tuhakikishe tunapambana tunapata point 6.
Sawa, mnapata pointi 6, lakini Shabani, turudi pale pale kwenye mkutano. Huku kwenye ligi tutakuja. Turudi pale pale kwenye mkutano. Unahisi labda siku ile upande wa Murtaza Mangungu ambaye ndio mwenyekiti wa Simba Sport Club, yeye kama yeye siku ile nini alikuwa anahofia kwa wanachama wake mpaka kutoruhusu maswali? Kwa sababu wanachama wengi sana walikuwa wanatamani ile fursa ya maswali ije, lakini wengine wakaniambia kuwa anatuogopa mwenyekiti, anatuogopa kwa sababu anajua maswali gani ambayo tutakaouliza.
Mimi kuna neno nimesema, inawezekana watu hawakuwa na uelewa wa kile kikao. Ndio maana malalamiko na manunguniko yamekuwa mengi sana, kwa sababu kwanza wanachama ni wapongeze, walikuwa watulivu sana. Wamefika ukumbini tena ikidi ya wanachama mwanzo tulianza na kama watu 600 nao 700. Baada ya muda mfupi tukaongezeka tukawa watu karibia 900 na something.
995.
Kwa hiyo ni wapongeza wanachama, waliitikia na wamefika ukumbini wakiwa watulivu na walikuja na hoja zao za msingi, kwa sababu ndio mkutano wa mwaka wa kufunga mwaka. Ina maana mnajadili mlichokipata msimu uliopita na msimu unaokuja. Watu walikuwa na utulivu mkubwa sana baada ya CEO wa klabu kuzungumza na baadaye mweka hazina wetu Selemani akazungumza, ila kulikuwa kuna maswali ambayo yalihitajika yajibiwe kutokana na mwaka ulivyoisha. Na hiyo ni hoja ya msingi, ndio maana ya kuitwa kwenye mkutano. So umeitwa katika mkutano ukae tu upige makofi uondoke basi, lakini watu wameuliza hoja, kuna hoja zingine zimejibiwa, watu wamelizia, zingine hawakulizia. Ila hoja walizokuwa nasubiri watu vile vifungu ambavyo vimebeba msaafu wa klabu yetu ni katiba. Baadhi ya vipengele vinabidi viingie kwenye katiba, tutoke tulipo tuende kwenye hatua nyingine. Vimesomwa vizuri, ila baada ya kusomwa watu hawakupata muda wa kujadili. Kwa hiyo kilio chetu ndo iko, na iko kilio kimekuja kwa sababu leo kuna wengine wanachama wamekuja katika mkutano, kuna wengine mashabiki, lakini wanapenda wajue klabu yao inaendaje. Baada ya kikao mimi nimejua na watu wengi hapa wanataka kujua Shabani kwenye ile mambo ya katiba mmefikia wapi. Sina la kusema. Na mwingine kwenye tawi lingine naye ataulizwa, na yeye hana la kusema kwa sababu Kasomewa lakini hajajua kama kifungu kipi kinanufaisha vipi upande wa wanachama, kifungu gani kinanufaisha vipi upande wa mwekezaji. Kwa hiyo hilo hatukulijua, ndio maana watu wameweka vilio. Ila mimi narudia tena. Kwenye kujenga lazima mkwazane. Yaani swala la kukwazana kwenye kujenga ni kitu cha kawaida, na bila kukwazana ina maana hamwezi kufanyikiwa. Kwa hiyo mimi nadhani lishatokea lile. Sasa hivi target yetu kwenye mechi, tusiongee mengi, tuhakikishe tunasaidia timu yetu.
Shabani, moja kitu ambacho kilitokea siku zile, siku ya mkutano wa Simba, ni mwenyekiti Murtaza Mangungu kusema kuwa kuna watu hawana ugomvi na Simba ila wana ugomvi na mimi. Hii inaleta picha gani ndani ya timu yenu ya Simba?
Ujue uongozi wa mzee Murtaza Mangungu umekuwa una maneno mengi sana. Kwa hiyo kuna wakati kiongozi kama kiongozi unavumilia, baadaye ukashindwa kwa kukamua useme. Umeona hata president wa nchi leo ameongea hotuba yake, kuna vitu kavisema kwa sababu ya maneno ya watu wanaosema. Kasema tuko tayari kwa lolote, kama watajiandaa kwa tarehe yote tutafanya. Kiongozi kuna time kweli inawezekana itakiwi kusema, lakini kuna muda inakuzidi ile hali, ili utoe kwikwi lazima useme kile kitu ambacho kilichokuwepo. Kwa hiyo mimi nadhani ile ilikuwa jazba tuna tempa ambayo mwenyekiti alikuwa nayo, akajibu maneno yale katika mkutano, ila hayo tuseme yashapita, tugange yajayo.
Yameshapita hayo
Naam, yashapita, tugange yajayo, kwa sababu Simba baada ya mkutano mkuu kuna sehemu zingine tuna vikao, tutaenda kusemana.
Kwa hiyo umekubali matokeo.
Matokeo inawezekana matokeo tumekubali au hatutokubali, kwa sababu hata ukisema ukatae, mkutano mkuu ushaisha na maamuzi yashakuwa kama yalivyo. Ili iende katika mfumo ambao wewe utasikilizwa na swala lako liwe rasmi, kuna sehemu Simba tunaenda kukaa vikao vingine. Kwa hiyo tutakapokaa vikao tutajadiliana, tutaangalia kitu gani kifanyike ili tusongeshe klabu yetu mbele, sio kurudisha nyuma. Na ndio maana swala la mkutano nimekwambia limeisha.
Shabani, nataka nijue kitu kimoja tu kwa kumalizia. Wanasimba wanasema Murtaza Mangungu ajiuzuru na inawezekana yeye ndio ikawa sababu ya matokeo mabaya. Je, inamaanisha kama ikitokea mwenyekiti wenu akajiuzuru, Simba itapata matokeo mazuri?
Maono ya kila mtu na kuchangia hoja kwenye hilo swala. Inawezekana akaondoka tukaharibikiwa zaidi, inawezekana akaondoka tukafanyikiwa zaidi. Kwa hiyo kilichopangwa mbele kinapangwa na Mungu, sio Murtaza Mangungu wala sio Shabani. Kwa hiyo kama wewe mwana Simba, kazi yako ni kuhakikisha unaipambania timu yako kwa wakati wote, ifanye vizuri na ifanye vibaya. Solution ya kwamba mtu fulani akiwepo si hatutofanyikiwa, hiyo ni maono yako. Solution ya kusema kwamba mtu fulani akiwepo hapa si ndo tutafanyikiwa, hayo ni maono yako. Kwa sababu hata mzee wangu Mwina Mohamed Seif Kaduguda na nukuu alifanya interview kwamba yeye akiwa kwenye Simba hatuwezi kupoteza mechi yoyote. Na nashukuru viongozi walisikia kilio chake. Vikao vya hapa karibuni vya bodi nimemuona. Mechi ya kwanza akiwa yeye katika hivyo vikao na wamemshirikisha, tumecheza na Petro di Rwanda, tumefungwa nyumbani Benjamin Mkapa. Lakini kuna watu walisema kweli akirudishwa Mwina Kaduguda tunafanyikiwa, lakini mpira hauko hivyo. Kinachotakiwa sisi wana Simba wenyewe tuhakikishe tupeane moyo na tupeane imani. Ila kuna nimpongeze mtu mmoja aliona aliandika hoja ya kuhusu Simba aliyesimama. Logo ya klabu ya Simba ilikuwa Simba amesimama, leo logo ya klabu ya Simba kuna kichwa. Sasa watu wanahisi labda inawezekana Simba kakatwa kichwa sasa hivi kawa kiwiliwili akipo ana kichwa kitupu, labda ndio maana Simba hatufanyi vizuri.